Mimi ni Chungarunza, tunaanza na habari za kitaifa. Benki Kuu ya Tanzania BOT imechukua usimamizi wa benki ya Twiga Bankcorp kuanzia leo hii kufuatia benki hiyo kufilisika.
Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amesema kuwa uamuzi huo umechukuliwa ili kulinda usalama wa sekta ya fedha pamoja na amana za wateja wa benki ya Twiga Bankcorp. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Dominic Mokiwa.
Majira ya alasiri jijini Dar es Salaam, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu anakutana na waandishi wa habari, lengo likiwa ni kutangaza hatua zilizochukuliwa na BOT kufuatia kufilisika kwa benki ya Twiga Bankcorp.
Na mwanzo wameanza na mtaji katika kuendesha biashara hiyo, wamekuwa wakipata hasara kwa kipindi kirefu, sio cha kipindi hiki, kwa kipindi kirefu, iliyopelekea ya kuwa fedha zile za mtaji zimekuwa zikiliwa na hasara hiyo. Sasa kumbuka, serikali mwaka juzi iliongeza kidogo mtaji pale, lakini shimo lile lilikuwa kubwa kiasi halikuweza kuzibika mara moja, na kwa sababu yapo pia madeni ambayo mengine yalikuwa hayakusanyiki, kwa hiyo hali yenyewe ikaendelea kuwa mbaya zaidi.
Profesa Ndulu amesema kuwa BOT imesimamisha bodi ya wakurugenzi na uongozi wa benki ya Twiga Bankcorp na kuteua meneja msimamizi ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia shughuli zote za benki hiyo kwa kipindi ambacho kinakadiriwa kuwa ni wiki moja kuanzia hii leo. Profesa Ndulu amesema kuwa shughuli za utoaji wa huduma za kibenki za benki ya Twiga Bankcorp zitasimama ili kutoa nafasi kwa ajili ya kupanga taratibu za uendeshaji wa benki hiyo. Mkurugenzi msimamizi wa mabenki wa BOT Kennedy Nyoni amesema kuwa benki ya Twiga Bankcorp ambayo ilianza na mtaji wa shilingi bilioni 7.5 ina mtaji hasi wa shilingi bilioni 21.
Kutokana na hasara ambazo walikuwa wanapata, mtaji ule wote ulikwisha, na benki au Benki Kuu ikawaeleza wawekezaji au wenye hisa wa benki hii ambao ni serikali, na katika vipindi tofauti serikali imeweza kuongeza mtaji katika benki hii, lakini kutokana na hasara mtaji ule umekwisha, na kama ambavyo tumeeleza hapa, mpaka sasa mtaji umekuwa ni hasi bilioni 21.
Benki Kuu ya Tanzania imewahakikishia Watanzania kuwa itaendelea kulinda maslahi ya wenye amana katika mabenki kwa lengo la kuleta ustahimilivu katika sekta ya fedha. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.